The Producer kuwa katika tasnia ya wanahabari kwa mwongo mmoja, ameasi taaluma hiyo na kuzama katika fani ya muziki. Leo katika makala ya Mja Kazini tunaangazia jitihada zake za kulea vipaji ibuka na tajika magharibi mwa nchi.
Miongoni mwa wasanii waliopitia mkononi mwake ni pamoja na msanii wa nyimbo Mbemhasi, nyimbo inayoenezwa ama inayoenziwa na wengi katika hafla za harusi.
Wele akhoya kabayeta lukali. Omwami akhoya kabayeta lukali.
Hiyo nyimbo kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Hiyo wimbo inamaanisha Mungu awasaidie wote ambao wanatusaidia na Mungu awasaidie wote ambao wanatutakia mazuri. Bana befwe kumwenya kuno kuli kwa khusabila bandu bosi.
Mziki unaposhabikiwa na wengi kuwa tulizo la roho na akili, wengi hawana ufahamu wa utaratibu uzalishaji mziki. Ndio maana tumehiari kuvalia njuga swala zima la uzalishaji mziki, tukimwangazia mzalishaji mahiri wa mziki kutoka magharibi ya nchi.
Bakhoya bakhilwa batimwa lichimbi bakhoya bakhilwa ese mbasabilanga Wele.
Godrix Kitui Wanyonyi ni mwanahabari kitaaluma, ila alipiga kisogo taaluma ya wanahabari na kukumbatia uzalishaji mziki, hasa mziki wa lugha ya mama ya Kibaluya.
Wele akhoya kabayeta lukali. Wele akhoya kabayeta lukali.
Godrix the Producer ni msee anafanya music, both gospel na contemporary music, but basically nimetambulika sana kwa Luhya music kwa sababu ya the vast knowledge ambayo nimekuwa nayo kwa hiyo industry. Nimepatia wasee good music in Luhya industry. Decide kufanya Luhya music kwa sababu niligundua kwamba kuna gap. The moment tulikuja kama youths tukaingia kwa industry, tuliona everyone is doing urban music, everyone is doing modern music, na Luhya music inakuwa ndio unapata the poorest quality all over the nation. Wase wakicheza mangoma unapata ya Kiluhya ndio iko poor sana. So nikasema hii skill niko nayo, wacha ni invest kwa Luhya music.
Kilichonivutia zaidi ni ubunifu wa kutunga kibao kinachohamasisha umma kuhusu kero la kuenea kwa virusi vya korona, kibao ambacho huenda kikawaliwaza maelfu ya Wakenya kipindi hiki ambapo hofu ya korona inazidi kutanda nchini.
Corona, ugonjwa wa corona, ugonjwa wa corona umekuwa tisho, umekuwa tisho ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Kule China wanalia corona mama, Amerika wanalia corona mama, hata Italia wanalia corona mama, bali coronavirus. Chunga onyala wa ewe mwalimu, chunga onyala wa ewe daktari, chunga onyala wa ewe pastor, chunga onyala wa
Kwa kawaida msanii anatakiwa kuwa na ufahamu wa nyimbo au kibao anacholenga kurekodi, kisha huwa ni zamu ya mzalishaji mziki kumwelekeza kwa kutengeza beats kabla ya kumrekodi.
Unachukulia story yako.
Nyasaye akhoya kabayeta lukali. Babana bange sembasabilanga Wele. Burabise khusabilanga Wele. Ewe Darian.
Na je, vigezo vipi wanavyotakiwa kuzingatia wasanii katika kutoa nyimbo zitakazowasisimua mashabiki kando na kuwaliwaza wanapoburudika?
Wasanii lazima wajue audience inataka nini. Audience yako ina pride nini ikikuona. Kuna msee anaimba tu ngoma za informative songs. Huyo msee a stick to that. Kuna msee anaimba tu ngoma za mapenzi in his best vernacular. A stick to that. Also wasanii wajue kwamba consumption ina watu wanataka wa consume nini. Usiimbe tu because you want to sing, ama umesikia Steve K ameimba Mbe Mukhasi, wewe pia unaenda unaimba Mbe Mukhasi, ama umesikia msee anaimba wimbo ya kutairisha, wewe pia unaenda unaimba ya kutairisha. You should know wasee wako wanataka nini, and the earlier you know that, the better you go. Na pia artists wa consider quality.
Kupitia kazi hiyo, Godrix ameweza kuwalea wasanii ibuka na wasanii tajika magharibi ya nchi kama vile Steve K, msanii anayesifika kutokana na kibao cha Mbe Mkhasi, kibao kinachoenziwa na wengi.
Sababu ya muziki tumejuana, tumeinteract. Yeye ndiye amekuwa mtu wa kwanza sana kunishika mkono, tukaenda na yeye Lodwar. Producer huyu amegusa talents mingi sana hapa Trans Nzoia na maeneo ya magharibi kwa jumla, kwa sababu saa hii ndio naweza sema ni producer ambaye anafanya muziki ya Kiluhya kwa njia mzuri zaidi, kwa sababu ameguza wanamuziki ambao walikuwa hawajawahi onekana, amewasaidia wameonekana, amewafanyia good quality videos and audio productions. Sasa hapa ndio nyumbani kwa kila mwanamuziki Mluhya ambaye angependa kugrow.
Na nilipotaka kujua ni kipi mtu anahitaji kuzingatia ili kuwa mzalishaji mziki, Godix ameweka wazi.
Passion peke yake haitoshi, having money peke yake haitoshi. It's a combination of so many things: passion, commitment, education about it, and that good heart. Utaenda mbali.
Je, kazi hii ina changamoto zote?
Unapata wasee, saa zingine unaweza pata artist hajui kuimba, but ako na sauti, so you really have to work hard. Unapata pia kuna most of the people hawana do, so mostly tumekuwa tukisupport, na unajua inakuja na cost. Of course, you have bills to pay, you have hiyo time frame. Unapata artist wengine anataka afanye leo leo na achukue leo, so inakuwa hiyo time constraint.
Baadhi ya wasanii wanaposalia kidedea kwenye fani ya mziki kwa kugusa nyoyo za mashabiki kupitia utunzi wao, siri ni ipi? Steve K anaelezea.
Napenda kuambia wasanii wanakuwa na uvumilivu na uimbe content, ufanye quality, uassociate na watu vizuri, kwa sababu ukianza kujisikia maringo juu, mabeka juu, unaringia watu na unataka wakuje show zako, unaringia watu na unataka wakusaidie, hiyo haitafaulu.
Kazi hii imemwezesha Godix kukimu mahitaji ya kimsingi ya familia yake kwa kumudu gharama ya maisha inayozidi kuwa ghali kila kuchao.
It pays and it pays well, but what is important is not the pay, it's the commitment and the passion you have. Bila hiyo, that pay will not come. And the world has accepted our music. Soon tutakuwa, Steve K ameperform all over Kenya. Soon tunataka tutakuwa tuna perform majuu. We're looking forward to that. Ako na management poa. I'm also part of the management and many more artists. We are looking forward kwamba we taking Luhya music to the nations, sio tu hapa peke yake.
Mapenzi yake kwa mziki yalimlazimu kuasi taaluma ya wanahabari ili angalau kulea vipaji vinavyoibuka katika magharibi ya nchi kimziki. Ama kweli, kazi ni kazi. Boniface Barasa, makala ya Mja Kazini.
Watu